Baba yetu na Mungu wetu, tunaziimba sifa zako kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Na wewe ni Mungu uliyejaa upendo, ni Mungu uliyejaa rehema tele, ni Mungu ambaye umejaa nguvu, mamlaka na enzi ni vya kwako milele na milele. Wewe peke yako hupatikani na mauti, na sisi tuko hai kwa sababu tumejitegemeza kwako. Bwana, tunaimba sifa zako. Haleluya, usifiwe milele na milele. Bwana, tunaziimba sifa kwa sababu mioyo yetu imejawa na shukurani nyingi, shukurani nyingi sana. O Yesu, sisi ni nani hata ukatupatia mwaka huu tena mwingine? Tunakushukuru Mungu wetu. Sisi ni nani hata ukatupa kibali cha kuja tu hapa kwa amani, tunacheka, tunafurahi, tunakaa miguuni pako, tunaondoka tukikutukuza. Huo ni ukarimu wako. Jina lako na litukuzwe sana. O Yesu, sisi ni akina nani? Tazama tulivyo na utashi na akili timamu, lakini wapo wanadamu tu kama sisi ambao hatujui ni kwa nini, ila tunajua neno moja tu kwamba yule mwovu na dhambi vimewaathiri. Hawako na akili timamu, hawawezi wakafurahia, hawawezi wakapanga, hawawezi wakawaza, wako tu katika kurandaranda na maisha haya, wanasumbuka wakila uchafu na mambo yote ya dunia hii mabaya yakiwapata. Yesu, hivi sisi ni nani umetupa akili timamu ili tuje tukae miguuni pako? Hiyo ni neema yako kwetu. Bwana, wewe usifiwe. Yesu, tunakushukuru, umetupatia mavazi, umetupatia chakula, umetupatia pumzi ya uhai. Tungaliambiwa kulipa Bwana, ni nani angaliweza? Bwana usifiwe milele na milele, kwa sababu huo ni upendo usio na kifani. Wewe Mungu wetu, hatukuandika barua ya kukuomba kwamba utupe tena siku nyingine, utupe sabato nyingine, lakini bado umeona utufadhili na kutukirimia tena sabato hii nyingine. Sisi ni akina nani? Tunashangazwa na upendo wako Mungu wetu kwetu. Na hivyo tunakuomba upendo huo na neema hiyo na fadhili nyingi na uaminifu wako viguse maisha yetu, tukasogezwe karibu na wewe, tukupende sisi zaidi na zaidi kuliko tulivyokupenda jana na juzi, na kwa namna hiyo okoa maisha yetu. Katika siku hizi 10 za maombi tumekuwa tukikulilia kwa mambo mbalimbali. Wapo watu hapa ambao walileta mizigo yao katika miguu yako. Wapo watu hapa walileta matatizo yao kwako. Wapo watu hapa walileta mipango yao kwako. Kuna watu walikabidhi watoto wao kwako. Kuna watu walizileta familia zao kwako Mungu wetu. Kuna watu ambao wameleta ndoa zao kwako. Kuna kila mtu ameleta jambo ambalo aliona hana mahali pengine pa kulipeleka, maana ni wewe Mungu peke yako. Tuliyaleta yote miguuni pako. Tunapohitimisha siku hizi 10 za maombi, Bwana tunakushukuru kwa sababu tunajua wewe ulikwisha kutenda hata kabla hatujatamka kwa vinywa vyetu. Na hivyo Mungu wetu, pokea shukrani zetu, pokea sifa zetu, pokea na mioyo yetu pia ambayo inatoa shukrani hizo. Lakini kwa yule ambaye bado hajaelewa nini kinaendelea katika maisha yake, tunakuomba tufunulie tena mapenzi yako kwamba ni nini tunayoyapitia katika maisha yetu. Lakini saa ikiwa imefika, Baba, fanya mambo ya ajabu, tupe majibu ya maombi ambayo tumeyaomba.
Na jina lako liendelee kutukuzwa sana. Jioni hii zungumza nasi tafadhali kwa ufupi, ili tuwe na tafakari njema ya mapenzi yako kwetu tunapokuwa katika mianzo hii ya siku ya Sabato. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.